Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo ina trend ni kuhusiana na kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania Jonas Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Ifahamike ni miongoni mwa wachezaji ambao tunaona kila kukicha basi wanaingia kwenye headlines ama trending za michezo za Kitanzania kwa sababu ni mchezaji ambaye ana utovu wa nidhamu. Ifahamike siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kutoka jijini Dar es Salaam majira asubuhi kuelekea Mtwara kwa ajili ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo, na kwa upande mwingine mchezaji Jonas Gerard Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huo. Lakini ukiachana issue hiyo basi tuliweza kushuhudia siku ya Jumamosi Simba waliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika wa marudiano dhidi ya Kaizer Chiefs na Mkude aliweza kukosekana sehemu ya kikosi cha Simba. Na baada ya hapo Simba tuliweza kuwashuhudia katika siku ya Jumatano waliweza kucheza mchezo wa kombe la FA, yani Azam Federation Cup dhidi ya Dodoma Jiji na Mkude hakuonekana sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa taarifa zimekaa hivi kwamba mchezaji huyo tayari ameshaanza kuzingua tena kama ilivyotokea hapo nyuma. Ni mchezaji ambaye aliweza kusimamishwa na uongozi wa Simba, bila kusahau wachezaji wenzake waliweza kumsimamisha michezo 10 kutokana na ishu ya kuwa mtovu wa nidhamu. Ifahamike taarifa zinasema hivi, wakati upande wa Yanga wachezaji wakionyesha utovu wa nidhamu kwa watani wao Simba, napo hakupo shwari, kuna jambo kama hilo limejitokeza. Kwa upande wa Yanga basi ifahamike ni mchezaji Lamine Moro, kipa anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata yanahusishwa katika ishu za ulevi, bila kumsahau Michael Sarapong ni miongoni mwa wachezaji ambao wana utovu wa nidhamu ndani ya kikosi cha Yanga. Turudi kwa Simba. Simba nao wamemsimamisha kiungo wao Jonas Mkude ambaye hayupo kambini tangu kikosi hicho kilivyorejea nchini kutoka Afrika Kusini kucheza mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo Simba waliweza kupoteza bao 4-0. Taarifa kutoka Msimbazi zinaeleza kuwa siku ya pili baada ya kurejea kutoka kwa Madiba ambapo ilikuwa Jumanne Mei 18, wachezaji wote wa kikosi hicho walirejea kambini ila Mkude hakuwepo tena bila sababu maalum. Siku aliyokwenda kambini Mkude alitoa sababu ambayo ilimfanya kushindwa kwenda kambini kwa wakati, jambo ambalo sio kocha Didier Gomes da Rosa wala meneja Patrick Rweyemamu aliyekubali. Baada ya Mkude sababu yake kushindwa kukubalika, alisimamishwa na kutakiwa kuwa nje ya timu mpaka mchezo wa marudiano na Kaizer Chiefs utakapopita. Taarifa zinaeleza zaidi kuwa hata mara baada ya mechi ya Kaizer Chiefs kumalizika, kiungo huyo amekataliwa kurudi kambini ili kujiunga na wenzake kuendelea na majukumu yake ya kila siku kama alivyokuwa hapo awali. Suala hilo la kinidhamu ambalo bado hawajaliweka wazi Simba kuwa Mkude amefanya nini tayari limepelekwa hadi kamati ya nidhamu ambayo itatoa adhabu yake baada ya kumsikiliza kiungo huyo. Swala la Mkude kusimamishwa au kufanya utovu wa kinidhamu limekuwa kama kawaida kwake, kwani hata miezi mitatu haijafika alishafanya jambo kama hilo, alisimamishwa na kupewa adhabu ambayo alilazimika na kurudi alimaliza na kurudi kambini. Na tuliweza kumshuhudia Mkude aliweza kuomba msamaha kwa wachezaji na uongozi na mashabiki wa Simba. Vile vile uongozi wa Simba wanatakiwa kufanya maamuzi sahihi, ama mameneja wa wachezaji wanapaswa kumtafutia mchezaji mtaalamu wa kisaikolojia ili amsaidie kutatua ishu zake za kisaikolojia zaidi. Ifahamike Mkude naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kumaliza mkataba mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mkude inavyosemekana kwamba amesimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda usiojulikana mpaka pale kamati ya nidhamu ndani ya Simba Sports Club itakapokaa na kuamua ni nini cha kumfanya mchezaji huyu na kusikiliza ni kitu gani ambacho kiliweza kumkwamisha kurudi kambini. Na inavyofahamika kwamba aliweza kurudi, lakini kocha Didier Gomes da Rosa na meneja wa timu Patrick waliweza kumkataa. Dondosha maoni yako, ni nini kifanyike kwa Jonas Gerard Mkude? Je, auzwe ama achiwe aondoke huru, ama nini kifanyike ili mchezaji huyu aweze kukaa kama wachezaji wenzake? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.